Mheshimiwa Mwenyekiti, itakumbuka pia kwamba miaka yote 10 ya utawala wa serikali hii ya awamu ya 4 ya CCM, kambi rasmi ya upinzani bungeni katika hotuba zake za bajeti mbadala tulitaka serikali kutekeleza masuala yafuatayo. Kwanza, kupunguza misamaha ya kodi ili isizidi 1% ya pato la taifa. Lakini pili, kupunguza kodi na tozo kwenye mafuta ya petroli na diesel ili kupunguza mfumuko wa bei na ukali wa maisha kwa wananchi. Ukitaka kujua kuwa serikali hii haina huruma kwa wananchi maskini, imepandisha kodi na tozo za mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa katika bajeti hii kwa kisingizio kwamba fedha itakayopatikana katika tozo hizo itakwenda kwenye mfuko wa usambazaji wa umeme vijijini, yani REA. Kwa ongezeko hili la kodi kwenye mafuta, ni dhahiri mfumuko wa bei utatokea kwa kuwa lazima gharama za maisha zitapanda. Lakini mbaya zaidi, serikali inajitetea kwamba itapeleka fedha zinazotokana na tozo ya mafuta REA, lakini ukweli ni kwamba haziendi REA. REA wanalalamika kwamba wanashindwa kusambaza umeme vijijini kwa kuwa hawapoi fedha. Ikumbukwe ongezeko la kodi kwenye mafuta ya petroli na diesel kwa mwaka jana, serikali ilitumia kisingizio hiki hiki kwamba itapeleka fedha hizo REA na hawakupeleka. Vile vile tulishauri serikali kuelekeza rasilimali fedha kwenye maendeleo ya vijijini, hasa kujenga miundombinu kama barabara za vijijini na umeme vijijini, kuongeza wigo wa tozo la ujuzi, yani skill development levy, ambapo sasa waajiri wote walipe ikiwemo serikali na mashirika ya umma. Pia kupunguza tozo hiyo mpaka 4%, ambapo 1/3 itaenda VETA na vyuo vya ufundi na 2/3 itaenda kwenye bodi ya mikopo ili kukabiliana na changamoto za mikopo kwa wanafunzi. Tulishauri pia kushusha kima cha chini cha kodi ya mapato kwa wafanyakazi, yani pay as you earn, mpaka 9% ili kuwezesha wananchi wa hali ya chini kubaki na fedha za kutumia na kukuza uchumi. Serikali imeendelea kushusha kodi hii, lakini haijafikia pendekezo letu la 9%. Kuongeza mapato ya ndani na kupunguza mikopo ya kibiashara kwa kuhakikisha kwamba mapato ya ndani yanafikia 20% ya pato la taifa. Kuongeza nguvu ya kisheria na udhibiti ili TRA ikusanye mapato zaidi kwenye kampuni za simu na kwenye shughuli za uchimbaji wa madini, mafuta na gesi. Lakini pia tulishauri serikali kuliandaa taifa kumiliki uchumi wa gesi, kupunguza au kufuta kodi kwenye bidhaa za vyakula kwa muda ili kuweza kushusha mfumuko wa bei. Tulishauri serikali pia kuweka mfumo mpya wa elimu kwa kushirikisha sekta binafsi katika kutoa elimu kwa ubora zaidi, ikiwemo kuundwa kwa chombo cha udhibiti wa elimu na mafunzo, yani Tanzania Education Training Regulatory Authority TETRA. Vile vile tuliweza kuwashauri kutoa vipaumbele na unafuu wa kikodi kwa viwanda vya ndani vinavyotumia malighafi za hapa nchini, hasa kilimo na zenye kuongeza ajira kama korosho, pamba, mkonge, kwa kufuta kodi za ongezeko la thamani zero rated kwa viwanda vinavyozalisha bidhaa za malighafi za ndani za mazao ya pamba, korosho na mkonge. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo kuu la mapendekezo haya ya kambi rasmi ya upinzani ilikuwa ni kuiwezesha serikali kupata mapato ya kutosha kutoka kwenye vyanzo vya ndani ili iweze kutekeleza mpango wa taifa wa maendeleo. Aidha, tulishauri pia juu ya namna ya kusimamia sekta mbalimbali ili ziwe na tija kwa faida ya Watanzania wote. Jambo linalotia shaka kama serikali hii iko timamu ni pale ambapo inashauriwa kwa faida yake, lakini inakataa kutekeleza kwa hasara yake yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala tuliyopendekeza ni mengi sana, siwezi kuyataja yote hapa, lakini itoshe tu kusema kwamba kambi rasmi ya upinzani bungeni ilijitahidi kwa kadri ya uwezo wake, lakini kwa kuwa haikuwa na dhamana ya kukusanya kodi, ushauri huo ulibaki kama ushauri tu kwa hisani ya serikali kutekeleza au kuacha. Na huu ndio msingi wa kuwataka wananchi wachague madiwani, wabunge na rais kutoka UKAWA ili tuunde serikali na hivyo kuwa na mamlaka ya kukusanya kodi na kuwahudumia wananchi kuliko usanii huu unaofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya CCM ilivyoshindwa kutekeleza ilani yake ya uchaguzi kuhusu mpango wa taifa wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 19 ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2010-2015 inasema hivi, naomba kunukuu. Mwelekeo wa sera za CCM katika miaka 2010-2020 umeainisha jukumu kubwa la nchi yetu katika kipindi hiki ni kutekeleza lengo la dira 2025 la kuleta mapinduzi ya uchumi yatakayoitoa nchi kutoka kwenye dimbwi la uchumi ulio nyuma na tegemezi na kuingiza katika mkondo wa uchumi wa kisasa wa taifa unaojitegemea. Ili kufikia lengo hili, mwelekeo wa CCM unahimiza kutekeleza majukumu yafuatayo na ni baadhi nimetaja: kujenga uchumi wa kisasa wa taifa unaojitegemea, yani modernization ya uchumi, kutekeleza sera ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, kuongeza uwezo wa maarifa, sayansi na teknolojia katika nchi na kwa kutilia mkazo ubora wa elimu na rasilimali watu wa nchi, kuweka msingi wa miundombinu ya uchumi wa kisiasa kwa kuhakikisha nishati yenye uhakika na uboreshaji wa miundombinu na huduma za kijamii za kiuchumi kwa ujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inawataka wananchi wapime utekelezaji wa ilani hiyo. Nasema hivyo kwa sababu wakati CCM na serikali yake inawahadaa wananchi kwa ahadi ya uongo kwamba itajenga uchumi wa kisasa wa taifa linalotegemea, yani modernization ya uchumi, tafiti za kiuchumi zinaonyesha kwamba Tanzania imeendelea kuwa na nakisi ya bajeti takriban asilimia 40 kwa miaka 10 iliyopita. Sababu kubwa ya nakisi ya bajeti imeweza kuwa ni serikali kushindwa kuainisha vyanzo vya mapato vya ndani, na hata vile vichache ilivyoviainisha havikusanyi mapato kwa asilimia 100. Na kwa sababu hiyo Tanzania inatumia zaidi kuliko inavyokusanya, na huu ndio msingi wa kuendelea kuwa tegemezi kwa wahisani kila wakati. Kwa maneno mengine, wananchi watambue kwamba serikali hii ya CCM imeshindwa kujenga uchumi wa kisasa wa Tanzania, wa taifa linalojitegemea kama inavyojigamba kwa miaka yote 53 ya uhuru. Na kwa kuwa tumekuwa tukipendekeza vyanzo mbadala vya makusanyo ya ndani na serikali kuendelea kupuuzia mapendekezo hayo, wakati umefika sasa wananchi waiondoshe CCM madarakani ili serikali mpya UKAWA iendeshe nchi kwa viwango baada ya uchaguzi wa Oktoba 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati ilani ya CCM inajinasibu kwamba serikali ya CCM inatekeleza sera ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, taarifa za kitabu cha takwimu duniani World Fact Book za mwaka 2014 zinaonyesha kwamba asilimia 36 idadi ya Watanzania wako chini ya mstari wa umaskini. Kwa kuwa chini ya mstari wa umaskini, maana yake ni kwamba wanatumia chini ya $1 ya Kimarekani kwa siku kwa matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 36 ni sawa na Watanzania milioni 16,200,000 kwa kuzingatia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ambapo idadi ya Watanzania ilikuwa takriban milioni 45. Idadi hii ya watu wanaoishi chini ya mstari wa umaskini ni sawa na asilimia 67.5 ya wapiga kura milioni 24 wanaotarajiwa kujiandikisha mwaka huu. Ndio maana CCM wameendelea kuwa na kasumba mbaya ya kutumia umaskini wa Watanzania kama mtaji wao wa kisiasa kwa kuwarubuni kwa wananchi kwa vitu vidogo vidogo kama kanga na chumvi kujipatia kura. Mheshimiwa